Ati niwache walale kidogo? Ni walale ama waamke saa 10? Sasa umesikia Riggy G hawa wamesema hata nirudishe saa 9 ndio kazi isonge haraka, si namna hiyo? Kwa sababu hii ya kazi ya Kenya ni kuchelewa, imechelewa. Sasa inataka kuharakishwa, si namna hiyo? Na hii Mpuru Aburi. Hapa lazima tukubaliane leo. Kwa sababu huyu mtu saa zingine ananisumbua na lazima nimstaki kwenu. Sasa huyu mtu afanye kazi na kitendawili ama afanye kazi na mimi? Hapana, mumwambie vizuri na museme na sauti, aendelee na Azimio na kitendawili ama afanye kazi na mimi? Eh? Akuja afanye kazi na mimi ndio tujenge hii lami na tupange ajira ya vijana na tuzalishe chakula. Kitendawili yako na ajenda kweli? Ati anamwambia huyu awache hii mimi napanga, ati waende maandamano. Sasa mimi nauliza nyinyi jameni, watu wa hapa Tigania East. So huyu Mpuru Aburi, unajua ananisumbua, no peu, no peu. Mimi namwambia hii no peu ni kitu gani? Sasa wewe, raia wamesema mambo ya no peu inaisha leo. Wewe kuanzia leo sasa wewe ni mtu ya UDA, mtu ya kusema na kutenda, mtu ya kazi ni kazi. Wachana na mambo ya maandamano. Ama mnamwambia namna gani? Si nyinyi ndio wadosi wa huyu mtu? Si nyinyi ndio mmeniajiri kazi na mumeajiri huyu mjumbe wenu? Sasa mna amri yenu ni gani? Arudi kwa UDA na afanye kazi na sisi, ndio kazi itembee haraka. Wadosi wamesema bwana. Sasa wewe, hawa wadosi wakikasirika wanaweza kukuchapa kalamu. So wewe kuja tuandamane, twende pamoja, si namna hiyo? Huyu jamaa ni mtu wa bidii, si ndio? Lakini saa zingine akienda anaenda anakata kona. Sasa mnyoroshe yeye, ndio nikipanga kazi ananisaidia, ndio kazi itembee haraka. Mtamnyorosha ndio tufanye kazi pamoja. Wale wanasema Mpuru Aburi afanye kazi na mimi, nione kwa mkono basi. Na unajua Mpuru Aburi, inasemekana amri ya wananchi ndio amri ya Mungu, si ndio? Si nyinyi mmemwamurisha?